Una akili wewe? Kuna unaangalia kitu gani?
Naangalia makalio.
Unasemaje?
Naangalia makalio. Mbwa makalio. Pumbavu zake.
Yaani mume wangu uko na mimi mke wako. Unaangalia wanawake wengine. Kweli mume wangu ni heshima hiyo?
Siangalia wanawake wengine, naangalia makalio. Makalio. Nimeyapenda.
Mume wangu unajua mimi ni mke wako.
Mwanamke kukosa makalio ni sawasawa na Dulla Makabila. Mbwa wewe.
Yaani wewe umeng'ang'ania makalio makalio. Makalio amefanya nini? Kwani mimi mke wako kalio sina au?
Mpuzi, usifananishe makalio na vitu vya ajabu. Mbwa wewe.
Mume wangu.
Usinifate kama una makalio.
Mume wangu.
Usinifate.
Sasa mimi mume wangu makalio mimi natolea wapi?
Utajua pa kuyatoa. Wenzako ana makalio, wewe upo upo tu. Mpuzi nini? Usinifate kama una makalio.
Mume wangu.
Nini?
Unajua mpaka sasa hivi sikuelewi. Yaani usiku mzima kila nikiamka na kukuta macho. Kila nikiamka na kukuta macho. Na umelala hivyo na makoti yako mpaka asubuhi. Tatizo ni nini?
Nawaza makalio.
Yaani mimi nikajua labda unawaza vitu vya msingi, vitu vya maana, unaniambia unawaza makalio. Hivi una akili sawa sawa wewe?
Yaani wewe juu ya makalio jinsi alivyonekaa akilini. Yaani usingizi sipati. Kila nikilala tu yule mdada mwenye makalio ananijia akilini. Nayaona makalio hayo yanapita.
Mume wangu nishakuchoka na hizo tabia zako. Nimekuchoka kiufupi yani. Karibu mdogo wangu. Asante. Mume wangu. Unaenda kazini? Sawa babangu. Huyu ni mdogo wangu Aisha. Yule kwamba kipindi kile anasoma chuo. Kwa sasa hivi wamefunga likizo ya mwezi mmoja. Nikasema yani ni kwenda vijijini sasa hivi manauli mengi mume wangu, wakati dada yake niko karibu hapa. Kwa hiyo nikaamua tu nimlete hapa tutakuwa naye.
We Banywele. We mbwa. Umeona ile gate? Ile si ndio ingilia? Ah, tokea hilo hilo. Toka nje.
Hivi una kichaa mume wangu? Unamfukuzaje mdogo wangu wakati kaja kunisalimia? Hivi una akili sawa sawa wewe?
We mpuuzi nini? Yaani kila siku mtu nagombana kisa ya matatizo, umeenda huko na kuja unaongeza matatizo mengine tena ndani. Tena mara sita yake. Yaani haya matatizo ndio yamepitiliza kiasi.
Unaumwa? Mume wangu mbona kunitia aibu mbele ya mdogo wangu, lakini mbona kuwa hivyo? Wewe ni mtu mzima basi, hebu kuwa na akili.
We Manywele, geuka. Inua begi juu.
Haya, ana matatizo gani hapo alipo?
Yaani wewe mbwa hauna makalio, alafu umetoka nje unamleta mtu humu ndani, hana kalio kabisa, ana kimbao. Simtaki mimi.
Lakini shemeji.
We koma. Shemeji yako nani? Mbwa nini? Mtu ana makalio kama ngumi. Kalio gani?
Mume wangu hivi una akili wewe?
Nikirudi hapa ndani nisimkute. Kikalio, nikurudi hapa nisikukute. Unavyoniangalia unanitia hasira, nitakutia kibao mimi. Kikalio, nisikukute.
Allah! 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 Mwambie mwenzake bado napata tabu.
Mume wangu.
Nenda mwambie.
Sasa mbona unaondoka jana chela matumizi?
Hela matumizi ya nini? Unataka utumie nini?
Na maanisha hela kula mundani leo hatuli mume wangu.
Ule ili uongeze nini? Wenzako wanakula uongeze makalio, wewe unakula uongeze kichwa. Wanawake wote ambao hawana makalio wauawe. Mbwa nyinyi.
Kwa hunipe hela kula leo.
Sikupi hela matumizi mpaka uwe na makalio. Nataka makalio.
Mume wangu. We mume wangu. Kwa tuseme hujaniona ama ni dharau?
Nikiwaga napita na vitu vya maana, waga nasahau kabisa kama nina mke wangu. Mbwa wewe, pumbavu zako.
Vitu vya maana eh? Nyumbani kwangu unanijia na mwanamke, alafu unapita bila kunisalimia. Una maana gani? Kwanza huyu ni nani?
Huyu ni dada wa kazi nimemleta awe anatusaidia ndani kazi ndogo ndogo. Kuna shida gani mke wangu?
Mdada kazi eh? Nilikwambia na shida mdada kazi mimi. Kwa kazi gani humu ndani zinazonishinda mpaka uniletee mdada kazi? Nakuuliza. Sasa simtaki mdada, naomba arudi alikotoka.
Huyu haendi popote. Kama humu ndani kazi hakuna, hatuna mtoto, hamna kazi ya kufanya, huyu dada atakuwa kazi yake ni kukaa ndani kutufurahisha tu.
Achangamshe nyumba. Ina maana mimi mume wangu mimi sikuchangamshi ndani.
Wewe una kitu gani cha kunifurahisha? Wewe ni mwehu tu. Unanifurahisha, unanitisha. Ili burungutu ndio itakuwa linanifurahisha mimi. Burungutu, geuka aone mzigo. Unaona vitu vya ajabu hivyo? Hilo ndo burungutu. Burungutu, pita ndani mke wangu aone kalio. Mke wangu, unaliona hilo? Linaitwa kalio aka burungutu. Mbwa burungutu. Pumbavu zake. Burungutu.
Na humo ndani atatoka, labda sio mimi. Subiri. Mume wangu, leo nina habari njema. Na imani pia utafurahi nikikwambia.
Habari njema ipi? Umeongeza makalio au?
Afu nishakwambia hizo habari mimi sizitaki. Habari za makalio sitaki hata kabisa kuzisikia.
Sasa kuna habari njema ipi zaidi ya makalio? Humo ndani tunataka makalio.
Basi leo nimeenda asubuhi hospitali kupima tu. Kakutwa na mimba. Mume wangu na mimba.
Hiyo mimba kaitoe.
Hivi nimesikia vibaya ama?
Nasema hivi, hiyo mimba kaitoe.
Hivi unachokiongea unajielewa ama unaongea mradi uonekane umeongea, si ndio? Mume wangu ndani ya miaka miwili tunalia tunatafuta mtoto afu leo unaniambia eti mimba ikatolewe. Mume wangu kweli?
Yaani hapa nilichokiona ni kwamba vya kulisi vinazidi. Yaani kama wewe mwenyewe ndo hivyo tu, huna makalio. Je, ukija kumzaa mtoto wa kike, si ndio atakuwa na makalio kama ngumi? Sitaki familia ambayo haina makalio kwenye nyumba yangu mimi. Hiyo mimba katoe.
Allah, Allah, Allah.
Sino wewe tulokula kiapo mbele ya maandiko, kitatutenga kifo, mikuku we mwewe, urafiki mateso.